Basi ni asubuhi ingine iliyo njema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda, katuhifadhi hadi tumekutana tena siku hii mpya katika maisha yetu. Basi tutaendelea katika mafundisho yetu ili tuweze kumjua, tuweze kujaribu na kumwomba huyu Mwenyezi Mungu atuwezeshe tukaweze kuishi katika njia zake ili tukaweze kupata baraka zake. Kufuatanisha ile msemo unaosema kila siku, lengo ni moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako Baba. Imekupendeza na ukaona ni vyema ya kwamba tuamke siku ya leo tukiwa wazima. Hatuna budi Baba ila kusema ni asante, maana ni mengi sana yamefanyika kwa wengine wetu Baba katika hii ulimwengu Baba, lakini mimi na mwenzangu hapo tunasikiza ujumbe huu siku ya leo Baba, tumelindwa nasi tunasema ni asante, maana tunajua sio kwa nguvu zetu ama sio kwa akili zetu, bali ni kwa wewe Mwenyezi Mungu. Umetaka iwe hivyo Jehova. Baba, utukuzwe kwa kuwa ni Mungu. Baba, tunakupenda na tunakuomba Baba ukatusaidie katika maisha yetu yote ambayo yako huko mbele Baba, tuwezeshe tukaishi katika njia zako, tukaishi katika mapenzi yako Baba, maana tunaweza taka lakini kuyafanya wakati mwingine akakuwa magumu, kwa sababu yule mwovu kila wakati hawezi tuacha, anajua atatuandama, lakini Mungu wetu wewe usituachilie Baba, maana ukituachilia sisi tutaanguka Baba. Katika mafundisho ya leo na kuomba ukaanze nasi Jehova, ukatufundishe, ukatutumie Roho wako Mtakatifu akatuwezeshe kuelewa Jehova, maana ndio vidhibiti vikubwa Baba ambavyo vinawezesha mwana mtu yoyote akaweze kushindwa katika safari hii. Jehova, katuwezeshe Baba tukaweze kuikwepa mitego hii ya mwovu shetani Baba, ambayo inaangusha wengi, ambayo imeangusha wengi Baba. Tunataka tukiondoka katika hii ulimwengu wako Baba, tukakumbukwe kwa ukubwa wetu tulioishi katika hii dunia Baba. Lakini kwa hayo sisi tunataka, lakini kuwezeshwa hiyo sasa ni shughuli nyingine ambayo inakuhitaji wewe Mungu. Mungu wetu unayajua maisha yetu tangia hata kabla hayajaanza, hata wakati huu tunaishi, hata wakati tutaisha mahali hapa katika hii dunia, I mean, wakati tutamaliza safari yetu katika hii dunia Baba, katuongoze, tuwezeshe, tusaidie, tukaweze kujua malengo, katupatie nguvu, katupatie morali, katupatie motisha ya kuishi katika malengo hayo, ili tukaweze kuleta uwepo wako katika ulimwengu huu Baba. Tunakuomba uanze nasi katikati hadi mwisho, sifa na utukufu utakurudia wewe juu mbinguni Baba. Hayo yote tumeyaomba kupitia jina la Bwana Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, nimeomba na hata kuamini, amen. Asante. Hivyo basi nikisema lengo ni moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Ni safari ambayo kimtazamo ni rahisi, lakini process ndio ngumu. Nikaanza hii topic kukufa kingwana, yani kukufa vyema, finishing well. Kuna ile mitego ambayo mwovu shetani anaiwekaga. Mara mingi mitego hata kuijua, kuiona ni migumu. Hata wakati mwingine inakuwa inapendeza. Si wote tunapenda hela, pesa tunaipenda sana, tunapenda wanawake. Kiburi ambacho kinaletwa na kufaulu. Wakati umefaulu kwa njia yoyote ile ya kitu chochote kile, pesa, fedha, umaarufu, haya mambo tunayatamani sana, lakini ndani yake yako na vitu ambavyo tusipochungana navyo vinatuangusha. Uraibu. Uraibu ni vitu ambavyo vinatamanika kwa macho ya mwanadamu. Akiona watu mahali wanapata furaha, watu wanakunywa pombe, watu wanavuta hizo masigara na mabangi, watu wanacheka. Haya ni mambo yanatamanika na kila mwanadamu. Ukiona mtu ako na hela, anazunguka dunia, anapanda ndege, amekodisha magari, wanaenda kustarehe pengine Mombasa, China, Dubai, mahali popote pale. Hizi ni vitu pesa inaleta, lakini ndani yake hiyo pesa, wanawake ni watu tunapenda. Mwenyezi Mungu alivyotuumba, tuko na kiume ndani yetu. Hiyo inapendaga ile kudominate, ile kutawala wanawake wengi. Wanawake wanakusifia huku na huku, wanaita jina lako. Kila mwanamume ako na kwa kitu ndani yake, lakini ndani hizi vitu kuna mitego. Hiyo mitego sasa tunaiongea, tuliongea kuhusiana na wanawake, tukaongea kina Delila na jinsi akina Paulo, I mean kina Samsoni waliangushwa, akina Daudi waliangushwa, akina Solomoni waliangushwa. Hao wote ni kwa sababu ya wanawake. Hivyo basi nikasema uchungane na hapo mahali sana.
Mara mingi ni kuomba, ukuwe mtu mwombezi, ukuwe mtu unaomba kila kila wakati. Ombe Mungu akusaidie na Roho yake Mtakatifu akupee kuona mitego na kuikwepa, ikwepe hiyo mitego, manake hakuna yoyote aliyeingia katika hilo shimo la wanawake akatoka akiwa salama. Hii Biblia hii imeongea, mwanamke aliongelewa tu mara moja, I think. Yule mwanamke aliyefumaniwa kwa uzinifu akaletwa kwa Yesu wakitaka kumpiga mawe. Yesu akamwambia, kama kuna yeyote kati yenu mwenye hajawahi fanya ama mtakatifu, awe wa kwanza kumpiga mawe. Na wote walihukumika ndani yao na wakaondoka. I think hiyo ndio patia mwanamke yenye na maybe unazo zingine, lakini kumbukumbu zangu haijaongelea sana wanawake, lakini walioonywa sana ni wanaume. Wanaume, mwanamke ni shimo refu. Ambaye mwanangu, yasikize maonyo babako, huko kwa wanawake uchungane nako. Solomoni, hata wana wa Israeli ambao endeni, lakini msioane na wanawake wa kigeni. Yakobo, mwanamke aliyempenda sana Rachel, huyo ndo mwanamke aliyetoka na miungu ya kwao, na vitu mingi havikwenda sawa kwa sababu yule mwanamke aliyempenda hiyo sasa alikuwa anafanyisha Mungu hakuji. Lakini tuendelee. Hiyo ilikuwa wanawake, tuliongea already hilo swala, tukaongea kuhusiana na swala la kiburi na tukapatiana mfano huyu Sauli. Sauli alipopata ufalme aliona amefika, hakutaka kusikiza mtu yoyote, na Mungu alimuondokea hata bila ya kujua. Wakati tunaupata umaarufu, wakati tunapata mali, fedha, kujulikana, wakati kipaji kinajipa, wakati kila kitu tunaongea mambo inafaulu, hapo ndipo mahali pa kuchungana sana. Usiamke, bali wakati unafika hapo juu unyenyekee. Inasema hakika yake Mungu huwashusha wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Ni maandiko. Chungana sana. Wakati tunaambiwa kiburi kinaingia kama saratani, wakati kinakuja huwezi kijua, na kinashika, kinapanda, kinakuwa. Tukajifunza kuhusiana na pesa na tukasema pesa inatumika kila mahali, lakini nitasema huu msemo, penda watu, tumia hela, na usipende pesa ukatumia watu. Yatafakari hayo. Penda watu, tumia pesa, na usipende pesa ukatumia watu. Pesa hainaga mwisho. Tafadhali dhibiti pesa, control money and don't let money to control you. It's biblical. Mahali hazina ya mtu ilipo, hapo ndiyo roho yake ilipo. Yesu akasema, tafadhali tuweke hazina zetu mbinguni, mahali haziwezi ibika, mahali hakuna tundutundu na twaje panya. Hii ndivyo ndio niliongea treasury huko. That's why principle ya giving inaletwaga kwa Biblia. Kwa nini? Ikufanye ukuwe neutral kuhusiana na hela. Ujue tu pesa ni kitu cha kawaida, kitapitia kwako, kwa sababu yani kikupe huduma, baraka, manyumba, hizi vitu zote uweze kulipa bills, lakini ndani yako usitukuke kwa sababu ya hela. Usijione uko na pesa kushinda wengine, ukacha pesa ikutawale. Pesa ikikutawala, yenyewe imesema Biblia, huyu ni Mathayo 6:24, hauwezi tumikia mabwana wawili, kwa kuwa mmoja utamwachilia. Hauwezi tumikia Mungu na hela. Tuchungane na hiyo laini. Wacha leo tukaongea hapo kuhusiana na pesa, misuse of money, greed. Tuliongea hizi zote natumai katika previous part. Tukasema ondokea madeni, manake Madeni, wengi wamejikuta kwa madeni na imewanyima furaha, imewanyima amani. Ndoa mingi, uhusiano mwingi umevunjika kwa sababu ya madeni. Mtu wako wa familia anakuja kukukopa, anakosa uwezo wa kukulipa. In the process mnakosana na ninyi watu wa karibu, nakosa pesa, unavunja uhusiano, urafiki. Hasa inaleta mambo mengi ambayo hayaleti bidii katika maisha yetu. Sasa wachungana na hela. Wakati unasaidia mtu pesa, make sure ni pesa unaweza ipatiana, hata asipokurudisha haitavunja uhusiano. Afadhali umnyime kuliko mpee alafu mkosane, haina maana. Hii pesa tuitumie kiakili, tusiache juu pesa iko na uwezo wa kuingilia mahali na kuvunja mahusiano. Tusiruhusu pesa ifike huko. Tukasema ondokea madeni. Na kwa nini? Debt make you a slave. Madeni yanakufanya uwe mtumwa wa aliyekupa hiyo deni. Debt destroy relationship. Madeni yanavunja uhusiano. Debt increase cost. Ukichukua deni linakuja kana interest. Unakopa leo, kesho limeongezeka. Usipolipa linaongezeka. Nikapatia mfano, tulienda kununua gari mimi na rafiki yangu. Mimi niliweka 500,000 katika hiyo gari. Rafiki yangu akaongezea 300,000. Alafu sisi sote tukashindwa kulipa. Wenyewe wakakujia gari yao. Pesa ikaenda 800,000 na gari ikaenda. Deni linaongezeka. Debt causes worry and stress. Linaletaga wasiwasi, linaleta misongo ya mawazo. Hivyo basi ni vyema ukajipanga, ukachukue deni lililo sawa. Kuna aina mbili za madeni. Kuna deni lililo zuri na kuna deni lililo baya. Deni lolote ambalo utalichukua ambalo si la biashara, hilo ni deni baya. Kama hiyo gari tungeichukua na ingekuwa gari ya biashara, ikuje ifanye biashara, hiyo pesa ingelipwa. Lakini sasa hii gari ilichukuliwa na ikakuja ikabadilishwa matumizi, ikakuwa matumizi ya starehe. Automatic hiyo tungeanguka, maanake hii gari haingeleta manufaa, na tusipoleta manufaa, ile pesa ya deni tungelipa vipi? Ilibadilika kuwa deni baya, na deni baya hainaga maswali, lazima itakuramba. Watu wengi wameingia katika madeni mabaya, madeni ambayo hayana faida yoyote katika maisha yao. Utalipa hela kutumia mshahara, utalipa hela kutumia kazi unazozifanya, unalipia deni, utaanguka. Maanake hiyo hela ambayo Mungu amekupa ni hela ambayo unapaswa kuitumia ikuzalishie utajiri, utajiri ikuzalishie mali, mali ikupatie ufuasi wa kuleta watu kwa kazi ya Mungu, ufuasi ambao itasababisha familia yako iheshimike, ufuasi ambao mke wako ataishi vyema, ufuasi ambao itakuletea wewe mwenyewe heshima. Lakini hii ni process. Hela, utajiri, mali. Ndani ya hiyo safari lazima uwe na heshima, discipline na respect, na uheshimu process. Hii hela ambayo tunaitaka lazima tutapitia process kabla kipepeo butterfly ikuwe kipepeo, kinapitia process, kinatoka kuwavi. Wavi ni ile blue worm, inaendaga ile transition process ya kuchange kukua kipepeo. Huwa ni process. Kuna vitu lazima utaviwacha. Kuna mahali mimi nilikuwa niliomba sana nitoke mahali huko, lakini sikutoka. Kwa nini? Kuna vitu ndani yangu lazima vingebadilishwa kupitia machungu, kupitia shida, kupitia maumivu. Mimi hii utumishi yangu yenye naifanya wakati huu haikuja kirahisi, nilipigana nayo, sikuwa nataka kabisa hii maneno, lakini kuna mahali Mwenyezi Mungu alinipeleka hapo, lazima kazi ya Mungu ningeifanya, na nashukuru Mwenyezi Mungu nilipitia hayo mateso, na ndani ya hayo mateso kuna kitu najivunia. Utumishi ulizaliwa na unaenda mbali sana, na hii ndio zawadi yangu kwa dunia. Nitaipea, nitafundisha, nitaenda kwa wajane, nitaenda kwa watoto mayatima, nitafika magerezani, Nitafika kwa wazee, nitafika kwa maskini, nitafika kwa wale wote wahitaji. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, natumai atanisaidia. Lakini hiki kipaji kuonekana ama kujulikana ilikuwa process ya uchungu. Nasema hivi kwa nini? Kabla tufikie ile mali tunayoitafuta ni process, na ndani ya process ni machungu mengi ambayo tutapitia, bidii, maumivu, mateso, na haijakuwa rahisi kwa yeyote. Kitambo Yesu afikie pale msalabani, kujipatiana pale msalabani kwa shida mingi ndo atuokoe, hata kwake alikuwa rahisi. Natumai kama ungekuwepo wakati huo, uongee na Yesu Kristo, akufungulie moyo wake, akwambie vitu anavyopitia wakati huo. Yalikuwa magumu. Yesu alijua ya kwamba atapitia msalaba, na akijua kwamba ako na uwezo wa kutoroka msalaba, lakini alivumilia apitie msalaba ndio atuokoe. Alijua hiyo ndio njia ya kipekee ya kutuokoa, lakini ni njia ambayo ingemtishia, ni njia ya maumivu, mateso, lakini alivumilia mpaka process ikaisha. Hata wewe ndugu yangu, vumilia. Zile ndoto ulizo nazo ni Mungu aliyekupa, lakini Mungu hawezi kukupea na siku moja. Lazima kwanza upitie process ya kufanya kazi kwa bidii, ya kutafuta utakatifu, ya kutulia katika njia za Mwenyezi Mungu na kumtumainia Mungu, na Mungu atakufikisha. Yeye ni mwaminifu. Naam, tuendelee. How do you deal with debt? Nataka tumalize alafu tuunganishe ile part ya tatu, ya nne I think. How do you deal with debt? Change you. The challenge is you. You are the problem with your money. Change your conviction and adjust your value. Kill greed. Change your lifestyle. Stop borrowing. When you find yourself in a pit, stop digging. Trace where your money goes and knock off unnecessary expenses. If you keep making the same money decision, you will end up in the same place. Then yourself certain things for a better tomorrow. Change your spending habits. Sema, utaizaje kudili na madeni? Natuambia jibadilishe wewe, manake shida sio hela. Hela yenyewe hainaga shida, hainaga matatizo popote. Nilisema wakati mwingine hela ni kama damu kwa mwili wetu. Damu ndio inabeba chakula, inabeba oxygen, inatoa uchafu, inasafisha mwili, inasababisha mambo mingi tu yanafanyika katika miili yetu. Sasa damu kuzunguka kwa mwili wetu ni kawaida, inapaswa izunguke. Sawa na hela inapaswa izunguke katika maisha yetu, ndio itupatie maisha, itupatie school fees, itupatie chakula, itupe mavazi, itupatie magari, itupatie yale maisha tunayotamani. Sasa hela ni sawa na damu, lazima itembee kwako, ndio maisha already hayo. Lakini hii hela usifanye kucontrol. Ikisha kucontrol inakutoa, iko na uwezo wa kukutoa kimungu, iko na uwezo wa kukutoa utu. Utu ni humanity, iko na uwezo wa kutoa humanity ndani yako. Utajipata hujali mtu yoyote, unaweza kumtumia as long atakupea hela, wewe hujali, utakanyaga, utavunja, utatukana, utaua, utafanya mambo mingi kwa sababu ya hela. Lakini nataka tubadilishe mtazamo, shift ya mind. Hapo ikasema the challenge is you, you are the problem with your money. Change your conviction, badilisha misimamo yako, badilisha ukweli wako kuhusiana na hela. Hebu isome hii pesa. Pesa sio kila kitu, japokuwa ndo inatupa kila kitu, but sio kila kitu. Nikasema wakati mwingine maisha ni maisha tunaishi kuya balance, ku make sure tunatafuta hela, tutafute Mungu, familia zetu pia There are three things. Build yourself mentally, physically and spiritually. Hizi ndio vitu ambazo tunapaswa tu balance. Katika hizi level zote zinahitaji hela. Kwa Mwenyezi Mungu kujenga kiroho chetu lazima tutoe sadaka, tutoe shukrani, tutoe shughuli kumi, ni hela inahitajika. Katika familia zetu kuziboresha, lazima tuzinunulie chakula, lazima tuzivishe, lazima tuzipatie maisha mema. Katika akili zetu, vitu ambavyo tunavitaka katika maisha yetu, our physicality, mtazamo wetu, muonekano wetu, wote unahitaji hela. Umaarufu wetu, influence zetu makanisani, shuleni, popote tutakapokwenda, ni hela inahitajika. Sasa hii hela ambayo inatumika kila mahali, tunapaswa tuijue na tuisome, tuweze kuicontrol. Pesa ni lazima katika maisha yetu. Usiwahi ati pesa sio muhimu. Pesa ni muhimu sana. Kifungu inasemaga pombe, not pombe, wine inaletaka sijui furaha, lakini pesa itakununulia chochote. Pesa inanunua freedom. Pesa, money inafanyaga kila kitu, lakini sio kila kitu. Najua msemo inakanganya, ati nataka ufikirie, ifikirie hii pesa. Na kuna vifungu vingine vya Biblia ambavyo na kwangu nasema ni vya hatari. Ukiishi katika hivyo vifungu hautaikuwa na hela maishani mwako. Ikisema pesa ndiyo chanzo cha ubaya wote, tafadhali hicho kifungu ni kizuri sana, lakini usiwahi chukia pesa. Kwa nini? Ukichukia pesa, pesa pia na itakuchukia, hautakuwa nayo. Na ukikosa pesa, maisha yako yatakuwa ya tabu tupu. Na wengi wako katika umaskini kwa sababu hiki kifungu. Wanatumia ile historia ya Yesu akaipatiana ya Lazaro na yule tajiri. Tajiri akaenda kuchomwa na Lazaro akawa akalala kifuani mwa Ibrahimu. Sasa matajiri wengi, mfano mwingine ikapatiana na Yesu, ni vigumu sana kwa tajiri kuurithi ufalme wa mbinguni. Hata ni rahisi kwa ngamia kupita tundu la sindano. Sasa tunakuta hii mifano mara mingi inatumika katika context mbaya. Tukiwa tajiri mbinguni hauwezi enda. Abraham mbinguni aliingia, na Abraham alikuwa tajiri sana sana. Abraham angekuja mahali nchi nzima ingesimama. Abraham alipoingia Misri, mfalme wa nchi alijua Abraham ameingia. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa mtajika, tajiri, alikuwa na wafanyikazi, alikuwa na mifugo mingi sana, alikuwa nazo, na mbinguni aliingia. So hakuna shida yoyote ya utajiri. Mwanzo ni malengo ya Mwenyezi Mungu tuwe matajiri, tuwe wenye mali, ndio tukaweze kuleta uwepo. Kwani ninasemaga Mungu wa Abraham. Sisi sote ni kizazi cha Abraham, baba wetu wa imani. Alibarikiwa, aliambiwa na Mwenyezi Mungu, toka wewe katika nchi ya baba zako uende katika nchi nitakayokuagiza, nitakufanya kuwa taifa kubwa, nitakubariki, nitakubariki na nitalani atakayekulani. Mungu alimpa kwa sababu ya imani zake, imani yake, msimamo wake wa imani kwa Mungu. Na hizi mali ndio zilisababisha hadi leo, hadi Abraham akaandikwa katika Biblia. Hivyo basi utajiri sio kinyume na Mwenyezi Mungu haswa. Hapana. Utajiri ama mali ni kimungu. Asanteni sana, hapo tuko na part ya kumaliza. Calculate. Hizi ni mbinu za kudili na madeni. Jibadilishe, change you, calculate. Come up with a plan of paying off your debt. Kuja na mpango wa kulipa madeni yako. Upige hesabu zako mzuri. Na wewe ujibadilishe, sio lazima. Kuna vitu mingi kwa maisha ambavyo si lazima. Kumbuka mahali nilikuwa, kama ningekuwa natumia pesa mingi kwa siku, ni shilingi 50. Ningeishi. Lakini sasa nimetoka huku nje, maisha nimeyapandisha gharama. Usemaga hata chokora hulala kwa mtaro na Mungu angempa usingizi. Hii usingizi hainaga tofauti. Ulalie kitanda cha milioni 10, ulale kwa mabati, kwa bed sita, kwa single, three bedroom ama bungalow. Hata nyoka inaishi kwa shimo, lakini Mungu ataipea usingizi. Ule shilingi 50, mwingine ale 10,000, milioni, hata mamilioni kwa lunch. Kushiba ni kule kule. Unywe chai ya 10,000, ninywe chai ya 20 ama hata ya bure. Kushiba ni kule kule, hakunanga tofauti. Kikishapita kwa shingo huku ndani kwa mwili, mwili inajua carbohydrates, energy, proteins, vitamins, period. Haijalishi umekula kuku ya KFC ama ya kienyeji, haijalishi umekula nyama ya punda, haijalishi. Mwili hata ijuagi hizo vitu. Hiyo inajua ni chakula imeshiba, iprocess ipate energy na maisha iendelee. Sasa hii maisha ya kujipandishia hii natukula. Celebrate. Celebrate the process. Celebrate your freedom when it's all done and more on from debt country. Toka. Na wakati unatoka, furahia. Alafu toka kwa madeni mabaya. Hapa sasa ni kifinance, ingia katika madeni mazuri. Kama Mungu kakupa neema, mshahara, payslip iko strong na haunaga madeni, enda tafuta madeni yanayokusaidia. Chukua deni, jenga nyumba ya kukodisha. Chukua deni, nunua pikipiki ya kufanya delivery za biashara. Chukua deni, nunua mashine ya kinyozi, nyoa watu. Chukua deni, tengeza mtambo wa kutengeza ice. Nunua mtambo wa kutengeza ice cream, I mean. Peleka katika shule, uza hizi vitu kwa watoto. Tutengeneze, tuletee bidhaa ambazo tutanunua, tukupee hela. Mashine ambayo inatengeneza tuilipie, na mashine ubaki nayo na huduma iendelee. Nunua mashine ya kushona nguo, nunua mashine ya kutengeza mbao. Mashine ni mingi, vitu ni mingi, hizi zinatoka asset. Nunua kitu, ingia deni, tafuta kitu ambacho kitakuzalishia hela. Hela ikizalishwa na kile kitu, tumia hii hela, lipa ile kitu. Ukishamaliza kulipa ile kitu, kitu chako kimebaki, kinazidi kukutengenezea hela na deni ushalipa. Hiki kitu, tafuta kitu chingine kama hiki. Hivi ndio unafungua branches za biashara. Tufanye kazi na tuwe na mawazo kama haya. Maisha popote ni biashara tu. Lazima kuna huduma unauza ama bidhaa unauza mahali. Si wote kama Wakenya tukifikiria katika hii mitazamo tutafika mbali. Usiishi maisha yako yote wewe kuajiriwa. Hakuna mtu yoyote aliyetajirika kwa kuajiriwa pekee. Never. Bosi wako hanaga malengo ya kukutajirisha. Malengo yake ni kukutumia umtajirishe. Pia wewe mwenyewe uko na akili yako ya kibinafsi, unaweza kufikiria. Fikiria. Mungu kakupa maono, na hayo maono lazima uyafanyie kazi. Hayo maono yanatumia hiyo hela au unayoipata katika kibarua makazi unayoifanya yakaonekana. Na kwa maono yako kuonekana ni Mungu kaonekana. Tumalizie hapo kwa hela siku ya leo, tuingie katika hii mtego wa nne ambao unaitwa addiction, uraibu. Uraibu ni mtego. Some men limit their masculinity by falling into habits that eventually master them. When you are dependent on a habit or substance, you are an addict. Addiction starts with singly enjoyable experience. It feels great, so you go back. It grows into regular choice, then into a habit, and finally into bondage. An addict desperately needs the substance or the habit to survive a day. Uraibu, tunaambiwaga some men limit their masculinity by falling into habit. Kuna watu hawaezi enda katika ukuu wao kwa sababu ya tabia za uraibu. Nikasema kuna uraibu wa wanawake, pombe, madawa, spending, kunywa Kuna vitu ambavyo havitusaidii katika maisha yetu, lakini tunapenda kuvifanya kwa sababu vinatupa amani. Nasoma mahali ati do some as long inakufanya ukuwe na raha ifanye. As long it makes you happy, do it. No, sio kila kitu ambacho kinakufanya ukuwe happy ni kizuri. Jiulize kama kinakupatia furaha, sawa, lakini kinachangia wapi katika mchango wako wa kufaulu kwako? Kama hakichangii popote, huo ni uraibu na utakuangusha. And an addiction start like enjoyable, inaanzaga kama kufurahia na kupenda, unahisi vizuri, feel great, alafu unarudi tena. Sijawahi vuta bangi ama kukunywa pombe, lakini natumai, lakini ngono nishawahi, siko na mtoto. Unaanzaga kidogo, unasikiaga uzuri, unasikiaga utamu, then unarudi, unarudi tena, unarudi tena bila kujua, fungwa addiction. Kwa mimi yangu ilianza nikiwa shule, nikarudi. Mungu alikuwa amenilinda fourth year huko almost kumaliza, nikiwa campus that is. Ndio nilikuja nikaingia hii uraibu ya wasichana hii, na trust me iliniangusha. Boss, you are not any smart. Hapa mimi nasemaga ni shimo. Biblia ikasema malaya ni shimo refu sana, huwezi toka. Sijui ni kifungu gani, but iko kwa Biblia. Sisemage ati ni malaya, hapana, lakini yani mwanamke in general. Biblia ikisema azinie na mwanamke, hapo mahali hauwezi toka ukiwa salama, never. Kabla uingie, ndugu yangu kijana, jipange. Ninakwambia ilinitoa. Ilikuwa nifanye degree, niende master, nipige PhD, nilikataa. Hadi babangu akashindwa kabisa kabisa, ni utaki. Aliachana msichana ajifungue, wewe endelee na masomo. Nilikataa. Hapana, mimi naenda kuoa. Ilini drift, na wengi wamedrift, wengi wameacha kazi. Nakwambia inaanzaga tu pole pole, unasikiaga vizuri, unarudi, unarudi, unarudi bila kujua umenaswa. Na ukishanaswa, hii tabia inakuongoza. Ningeacha class, najua ni class, na nione hai class ni boring, tabia inamkaka, inamshaga hiyo tamaa, na lazima niipate hiyo kiu ikuwe satisfied ndio nijihisi niko sawa. Singesoma, singesave, singefanya kitu yote ya maana mpaka nipate hiyo experience. Hivi ndivyo ilivyo kwa walevi, hivi ndivyo ilivyo kwa pombe, sigara, bangi, chaves, miraa. Hii ni uraibu. Niko jaba kushikisha, nakata maji, niko hizi vitu. Nimesema huu ni mtego, usipochungana nao. At that point, naendelea niunganisha. Nimesoma it feels great, so you go back. It grows into a regular choice, then into a habit, and finally into bondage. Bondage. Kuna vitu mingi nimefanya ambavyo in my normal state singezifanya kwa sababu ya hiyo kitu, uraibu. Unajua ni kama najichambua mimi mwenyewe. Kuna vitu mingi, mitego, nimeanguka kwa mengi sana kwa sababu ya kiu, lakini naiombea niweze kusimama na akili zangu kabisa straight, na nitafika mbali. An addict desperately need the substance or the habit to survive a day. Ni uraibu, acha niongee bana. Okay, ni kama najichambua tu, lakini acha nijichambue. Kuna mtu nisipomsikia, nisipomuona, siku yangu ni kama haina raha, haijakamilika. Kuna vitu asipo approve ni kama haviendi sawa, akividisapprove vinakosa nguvu. Hii ni addiction. Na kama ndugu yangu uko na kitu yoyote ambayo kinakuingisha hapo, najiongelesha na pia nakuongelesha, ni Ni ngumu sana kufaulu. Na hiyo uraibu lazima you have to master. Ninapotilila akasema you have to master your mind. Master yourself for you to achieve your greatness. Master your mind. At that point you are a prison. Masculinity is chained. Ukuu wako umefungwa katika gereza la huyo mtu ama hiyo uraibu. Hapo hapo ni ngumu baba. Kuna kampango kakando usipokaona. Sasa mimi nasema huyo mtu anyway, ni uraibu lakini si sema ni mbaya sana. Huyu mtu ni mke wangu. Ah, naambia Mwenyezi Mungu the straight, lakini ni spiritual. She's the only one. So I love her. Anyway, tuendelee. Most men fell into addiction in an attempt of fulfilling a certain needs. Such needs include love, acceptance, affirmation, intimacy, and community. Others fall into addiction as an act of rebellion to authority or a stress release. Whatever the reason or excuse, and the addiction are an enemy to masculinity. Work, food, caffeine, sex, porno, gambling, and shopping can be addiction too. Sasa natumai maswali yangu nimejijibu. Nilianguka huko kwa sababu ya hii kitu hii. Such needs include love. Love iliniingisha kwa addiction nikiwa campus. Nilikuwa na hiyo craving. Ina test aje? Mimi nasemaga hii kitu ililetwa na wazazi wangu, manake hili swala la ngono na kupenda ni swala very sensitive, na nasemaga kila siku wazazi mko na jukumu kufundisha watoto wenu. Lakini sasa maswali ambayo nilikuwa nayo hayakupata majibu, yaka raise curiosity. Sasa nilitaka kutest hii maneno inakaaga aje. Hiyo pia pressure hiyo. Hiyo stage inaitwaga rebellion stage, ambapo nilisema ni 12 years to 24 years. It is a very sensitive stage kwa watu wote. Sasa kama umenisikia mapema, the better. Ujue hiyo stage una test kila kitu ulichokatazwa. Mimba mingi zinaingia hiyo stage. Uraibu mwingi unaanziaga hiyo stage. Mambo ya ngono mingi inaanziaga hiyo stage. So mimi nikisema I'm not any better, hapo ndio nilianguka. Hapo hiyo stage hiyo, hiyo miaka hiyo. Na leo naishi katika consequences za hiyo miaka. So lazima nikuwe very straight, nijiunganishe na Mwenyezi Mungu. Makosa yangu, hakuna mtu ambaye hajaanguka, si wote. Kuna mahali, kuna wakati tulianguka. Maisha kila mtu it's full of experience. Sasa hii need ya kutaka kupendwa, kukubalika, love, kukubalika, acceptance, affirmation, hizo vitu napendeka. Mtu anaweza niona nipende, naweza kubalika. Hizi vitu hizi ndio zilikuwa nazitafuta. Nikapata msichana huu akanipenda, huu we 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 we, poromoka kila kitu, masomo bure kabisa, hata sikuwa naona maana. Shukuru Mwenyezi Mungu alinisaidia tu, maombi ya wazazi wangu. Lakini wakati huo singeomba hata kanisani, nilikuwa nipo nipo tu, sijali kitu. Hii stage ni very tricky. Uraibu unaangusha. Nakwambia mimi niliacha malengo na nikaenda kuoa kwa sababu ya uraibu, na nisipochungana nayo itaniangusha mambo mengi. Naisema manake sometime inakujaga kwa spirit. Moja mbiana ngono ndio iliniangusha kumaliza safari yangu ya masomo, lakini sijamaliza, sijakufa. Nishi siwezi rudi shule, naweza amua. Yeah, najenga building my dream muama, but shule bado narudi. Zote zote kwangu ni muhimu, lakini nasoma kila siku, musomaga daily. Lakini kila wakati mimi hujiulizaga hii swali, kama ngono niliingia na ikaniangusha, na hii ndio principle zangu mimi zinaniguide, kwa nini nisikuwe na ile uaminifu kwa mke wangu? Najiambiaga kama iliniangusha wakati huo ikanitoa katika malengo, hata sahi nikaileta itaniangusha. By all means, I am not any smart than anyone. I am not any smart than this Bible.
Mimi Baraka nitatafuta mwanamke mwingine kando na mke wangu, lazima nianguke. Hata wewe nakwambia, popote utatafuta mwanamke mwingine, mpango wa kando ama jina lolote utakalomuita, kwa ukuu wako hufiki. Mwanamke kwa mara mbili, kule kwa kina Delila the woman na hapa katika uraibu. Kwa nini? Kwa huyo mwanamke utarudi, wewe jua ni uraibu, ushaingishiwa. Kuna kakitu anakupea huyo mpango wa kando, huyo msichana huyo huyo sijui nani, ambaye unafanya unasikia mzuri. Sasa akili yako imenaswa, unatafutaga hizo, uko na craving hiyo kusifiwa na huyo mwanamke, ile kukubembeleza huyo mwanamke anakubembeleza, ile matunzo huyo mtu anakupea. Juu maybe hujaiambiwa, lakini mimi nitakwambia hapo, hiyo ndio njia yako ya kuanguka. Na haijalishi huyu ni nani, hata mapasta wakubwa wanaangushwa, wanaangushwa, wafalme wanaangushwa. Daudi alikuwa mfalme, aliangushwa. Daudi aliuma. Huyu ni Nathan, tunakuja kuambiwa hapa baadaye, lakini niamini, Daudi ndani yake alikuwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu lazima akuongeleshe, hiyo ni must. Ni wewe unapingana. Kwa nini? Sasa unaanza kubeba utamu na yule roho. Unajua inasemekana lazima ukuwe mtu wa maombi ndio wewe uwe kiroho. Usipokuwa mtu wa maombi unakuwa kimwili. Mwili inapata nguvu. Mwili ikipata nguvu inanyamazisha kiroho. Sasa Daudi alisikia utamu wa mwili akanyamazisha kiroho. Lakini roho wa Mungu hakuondokeagi. Sio uko kwa mpango wa kando, si ati haujui sio kimungu. Sio wakati unakunywa pombe na kuvuta bangi, si ati haujui hiyo sio sawa. Kama iliandikwa unywaji wa pombe unadhuru afya yako, unajua, na hapo ndo unagonga. You know. Kuvuta sigara ni mbaya, you know. But sasa hiyo tabia haunaga uwezo nayo, inakuongoza. Hapo unahitaji Mwenyezi Mungu. Kwa vitu zingine mimi sasa na mke wangu, maana najua kuko na some levels of addiction na yeye, muzipelekaga kwa maombi. Nisikubali anikoroge juu sasa akinikoroga nashindwa kufanya sales, nashindwa kuleta kujituma venye napaswa kujituma. Amenikoroga. Sasa kuko na parts za addiction, of course ni the spirit ziliunganisha, niko na mtoto na yeye na ni bibi yangu, but lazima niji align na njia za Mwenyezi Mungu. Yeye ni dependent na mimi ni dependent. Ako na malengo, niko na malengo, lazima tu ya push. So nikiruhusu uraibu uingie, mimi naanguka, na wakati na kufa sitafikia ukuu wangu. Nikiona na nikoroga, nitafute kumreplace na mtu mwingine. Nimevunja protocol za Mwenyezi Mungu, laini ya kuanguka inafuata. So haya maisha nikisema haitakuwa rahisi. Najichambua mimi mwenyewe, lakini najua pia in the process ya kujichambua hata pia wewe na kuchambua. Nataka uende katika mawazo yako ujichambue, juu hakuna mtu yeyote atakuja kukusaidia kutimiza malengo, ni wewe. Na lazima ukuwe na very strong character. Jesus had a strong character. Wale wote ambao tunawataja, wale wote walio wakuu wako na strong character. Ukiona Ruto kafika hapo juu, ako na strong character. Akina Uhuru, akina Raila, akina Gachagua, akina Trump, akina Biden, akina Elon Musk, Steve Jobs, Bill Gates, these people, Yesu, Abraham, Yusufu, they were having strong character. Yani tabia ya Baraka ni hii, hakuna chochote kinaweza kumbadilisha. Ni hapa penye najiambiaga mimi ni wabeti, period, period. It's my character to love my wife, period. Mwanamke yeyote kando na yeye, never. Hilo nikilisimamia na faulu. Nikiangusha hii gari, pole. Yeah, pole. Mungu namuogopa, na Kitu chochote ambacho kimekataliwa kwa Biblia, nitamwomba Mungu anipe uwezo wa kukiheshimu, kiwe my conviction. Ikikuwa my conviction, nitafaulu. Lakini nikiruhusu uraibu ukiingia, mlevi imekataliwa katika Biblia na mlevi anajua, lakini utakutaka mlevi anatafuta vifungu ambavyo vina Yesu alibadilisha maji ikakuwa divai, anavitafuta. Tumbo si la chakula pekee, hata sijui imeandikwa hapa kwa Biblia. Imesifia pombe hapa Biblia, viko vifungu kwa hii Biblia. Utakuta hata wenye mipango ya kando watamkoti Yusufu, not Yusufu, Solomon alikuwa na mabibi wengi, Daudi hakuwa na bibi moja, Abrahamu hakuwa na bibi moja. You are trying to justify, but deep inside your conscience you know it's wrong. Neno la Mungu likasema, ama kuna nyimbo ni Biblia inasemaga neno la Mungu ni moja na neno la Mungu litasimama. Ya ulimwengu yote yatapita, lakini neno la Mungu ni moja. Na ni wewe uachane na mambo yako, ufuate neno la Mwenyezi Mungu ufaulu. Ukatae kimungu, utakula jeuri yako. Mungu hawezi kufuata. Mungu anaga shughuli na wewe. Ni wewe umfuate akupe mambo yake. Kataa, kula jeuri yako. Kwa hii dunia, Waswahili wakasema chagua moja, suka ama utanyoa. Fuata Mwenyezi Mungu, njia za Mwenyezi Mungu, ufaulu. Leta akili zako baba, kula jeuri yako, uamuzi ni wako. Kufikiria ni bure, nitakukumbusha kila siku. Tuendelee. Alcohol. The drink can impair your judgment and the ability to uphold people's rights. The poor at heart love to drink. Masikini ndani ya mioyo yao wanapenda kukunywa. Lonely, broken, hurt, wounded, offended and angry people love to dull their condition with the bottle. Hebu tuendelee. The wise man is implying that we should deal with the problem in our soul and not cover them at the pub. Wote walioko huko maklabu kukunywa ni mashida, sio raha. Wanajificha ndani ya pombe. The poor at heart love to drink. Wako na unyonge ndani yao, wenye the lonely, wapweke, walioumizwa, heart, the broken ones, the wounded, the offended, the angry. Wanapenda pombe. Pombe yoyote ndani yake iko na uraibu, lakini sio pombe tu, iko na kitu zaidi ya pombe. Sometime club mkiona serikali inawaangukia sana, ni kwa nini? Hawa watu wanaokuja kunywa kwenu, wengi wao sio kupenda kwao, wako na vitu ambavyo wanapigana navyo vimewashinda, wakakuja kwa pombe ikawatia shida zingine. Nasemaga hii dunia hainaga huruma, haijali unapitia nini, in the process unatiwa shida ingine. Already uko broken, already uko maskini, already uko na vidonda ndani yako, uko na uchungu ndani yako. Badala utibu kwanza uchungu ukutoke, ama upweke ukutoke, unatafutaga pombe inakuongezea uraibu. Sasa hapo uko na uchungu ama uko na upweke ndani yake, uko na uraibu. Na hii ni mbinu ya shetani kukubeba ama kukutwika mzigo. Hii mzigo ikikuwa nzito kwako, ukuu wako huwezi fikia. Never. Nakushauri ndugu yangu, usipochungana na hayo maneno utakufa kifo cha umbwa, kifo ambacho hata mwezi hautaisha, utakuwa umesaulika. Baba, jitoe, omba Mungu. Uraibu huo wa pombe, masigara, wanawake, Salama pekee ni kwa mapaja ya mkeo ama kifua cha mama yako. Kando na hapo, never, never. You are not safe. You are not safe. Na sio ushamba, from experience. Wakati niko tu vizuri na mke wangu, mambo inanyoka, akili inafikiria mzuri straight, deal na biashara naweka, phone calls na make very positive ones. Tukikorogana na vuruga kila kitu. Sasa nasema lazima ning'ang'ane, nikuwe on the constructive side, nijiunganishe na mke wangu, spirit ikuwe safi, tukuwe na peace na mke wangu, mambo mingi yatakuwa sawa. Ni uraibu mbaya na mzuri at the same time, lakini nasema niko safe, manake ni bibi yangu, mama ya mtoto wangu. Nikimpenda nishapenda mtoto wangu, hiyo ishajenga. Lakini sasa ukuwe na uraibu ambao si wako, aya, aya, aya. Utakuta watu nasemaga ni uraibu. Kwa nini? Mwanaume mzima anaweza cha bibi yake na watoto aende kwa mwanamke ambaye si wake, mwanamke ako na watoto ambao si wake, aache watoto wake, asomeshe watoto alio si wake. Mwanaume tu katika akili zake ako na ako sawa. Hii kitu ni strong. Najua ushawaona hawa watu, unapeleka unasomesha. Sio mbaya kusomesha watoto ambao si wako, lakini unawasomesha katika akili zako zikiwa timamu, ama ni kwa sababu umefungwa na uraibu hapo ndani, usipofanya hautapata ule mautamu. Boss, kufikiria ni bure. Mungu kakupea tofauti ya mafikra. Wewe si sawa na ng'ombe ama umbwa. Umbwa ndo inaga uwezo wa kufikiria straight, lakini wewe mwanadamu uko na uwezo. Yatafakari haya haya. Alcoholism has dug the grave of many men. When a man is hooked to the bottle, he can't do much at home or at work. They know that. Your productivity, job iko chini, home iko chini. Wewe ni pombe, ukienda kazi hangover, ukienda kwa nyumba kulala, unaka time na watoto, unaka time na mke. Ni kaburi unajichimbia ndugu yangu. Yasikie haya, na nimeomba Mungu akuwezeshe unielewe. Hiyo pombe zimevunja familia mingi sana sana, zimefanya wengi wameingia katika umaskini. Maanake ni craving. Craving ni pati ya akili yenye haina kuridhika. Hata ulale vipi na mwanamke, hata ufanye nini, wewe mwanaume hauwezi ridhika. Ni kitu ndani yako hakiwezi kutoka. Hiyo pombe, shida siyo pombe, shida ni ile feeling unaipata kutokana na pombe. Hiyo part ikishaingia kwa mwili inakumaster, then huwezi control, itakucontrol. Na trust me, ati itakupeleka kwa utajiri. Kama kwenu zilikuwa, hakika yake zitaisha, hata kama ni ngapi. Nakunywa wewe, utafanya kazi. Usipochunga mtoto wako atapata ulevi na kizazi kiendelee. Trust me, mali yote yenye mko nayo na ndani ya kukunywa zaidi inaleta makansa, inachoma maini, inachoma mapafu. Wakisema ni itadhuru afya yako, sasa walikosa kizungu ya kuongea, walimaanisha, they know. He become a slave. Hiyo pombe itakufanya mtumwa. Wengi ni watumwa wa hii pombe. Darkness has a way of attracting sexual misbehavior, domestic violence, poor health and irresponsible behavior. Hii pombe iko na tabia ya kuleta hasa kulalalala tu na wanawake. In the process ya kulalalala tu na wanawake, utajikuta sasa marebu ya ngono inakujaga hapo in the process. Kuna wengine hata sio like walianza kukunywa pombe, then pombe ikawaletea sasa uraibu wa kulalalala na wanawake. Unajua.
Jikute umetiatia mimba wasichana wenyewe. Sasa unashindwa sasa hata utaoa nani? Unashindwa sasa hizi vitu zingine. Maisha sasa inakukujia hata bila wewe kujua. Sasa tabia ndogo inazalisha ingine kubwa, inaleta kubwa, shida ingine kubwa zaidi. Sasa the only way ni kujua hizi vitu mapema, uweze kukwepa mitego. Hii ni mitego katika hii barabara ya kufaulu, kuna mitego ambayo sasa ni mitego naiongelea. Tafadhali chungana nayo. Sexual misbehavior. Ukikunywa pombe kila mtu unamuona ni mrembo, hata ujali ni nani. Pombe itakuimpea. Sasa kuna wanawake huko club wanangoja tu uchangwe wewe. Acha nikwambie baba, wanawake siku hizi wako biashara, atapata hizo mbegu zako na atakuframe na defilement. Usipowalipa utaenda gerezani. Ni pesa siku hizi inatafutwa. Wewe lewa, jisahau, anguka nao. Wengine ni wale tu wenye hawanaga shida, lakini wajue uko na pesa, utachorewa baba. Pombe utapewa, atakuja hapo ajifanya anakupenda, ujisahau na yeye na amue achukua mbegu azipelekee mtoto mahali. Hii ni kitu, hichi ni kisa kenye nishaikiona kabisa. Jamaa alitumia mpira, mpira ukachukuliwa ukiwa na hizo mbegu, zikaenda zikachafuliwa mtoto mahali, na jamaa akakuja akashtakiwa. Jamaa mwenyewe akaclaim, leteni DNA. DNA ikaletwa, test ikaturn positive. Jamaa akashindwa, yani sasa mimi lini? Na jamaa alienda hivyo. Defilement sio kesi ya miaka chini ya 20,000. Boss, ukigongewa nyundo ufungwe gerezani miaka 20 kwa kitu haukufanya, ndio utajua hizi vitu ni real. Huko ndani kuna uchungu na wengi wanaumia gerezani kwa vitu ambavyo hawakufanya. Pombe chungana nayo, ni mtego. Other drugs. Drugs are chemical that change the way our bodies work. When you put them in your body, although substance can feel good at first, they can ultimately do a lot of harm to our body and brains. Why do people take drugs? Pleasure, the high, the high. Some believe drugs will help them think better, stay more active, better athletics. Other curious, or peer pressure. Many men abuse drugs to escape problem, but the truth, drugs don't solve any problem. Hiyo umesikia. Break out. A man should live free. Substance and habit addiction limit the freedom of a man to live out his masculinity responsibility. Brother, don't walk into this trap. The first step to get out is to admit its admission, to admit. Kubali venye nilikuwa nakubali pale saa ile nikisema hey, hapa ni, hey, kuna vitu hey, of course mimi na bibi yangu akikorogeka nimekorogeka, mood zenye anakujaga nazo hizo ndo ataniambukiza. Sasa niko weak, niko weak hapo. Nasemaka niko weak kwa nini? Wewe ukianza kudate na ukianza kufanya ili tendo ukiwa mdogo, kuko na parts zako wewe wa zamani, you need to grow. Zinataka kuwa mature, zinataka kukomaa. Lakini sasa ukiingia katika hili tendo ukiwa mdogo, kuna part fulani automatic za mwanamume hazikomai. Sasa zitahitaji Mwenyezi Mungu. Wanawake wako na uwezo wa kukomaa haraka kutuliko. I think ni Pastor Kwamboka wa TZ alikuwa anasema mwanamke anaweza olewa akiwa miaka 18 na hiyo boma ikatulia, lakini mwanamume ambaye ako miaka 18 hawezi tuliza boma, ndani yake ako na utoto, na hii utoto ikianza kupewa hizi vitu zikiwa akiwa mdogo hakomai. Sasa itahitaji neema ya Mwenyezi Mungu kwa huyu mtu kukomaa na kusimamia majukumu, kusimamia biashara, kusimamia vitu anavyosimamisha. Sasa utahitaji maombi kama uliingia ukiwa mdogo. Najipatiana mifano juu najua ni wengi tuko katika hili shimo. Not unless uweze kujua hiyo admission. Kwanza lazima ujue uko na issue.
Lazima ikuwe addressed uweze kutoka katika hiyo issue. Hebu tuendelee juu ya muda. Admission of it, denial lengthened the prison term. Ukikataa unajiongezea. Wakati unakunywa pombe na usemage sina shida, utakawa kalewa. Wakati uko na shida, mipango ya kando na ngono ngono, na ukatae hati unafurahia maisha. Na miziki nasemaga ni spirit ya lust imeachiliwa. Miziki ina kuentertain, ina entertain the habit na ina lead to procrastination na drifting ya your future. You are not living your greatness. Haufanyagi kazi venye unapaswa ufanye, hausomagi venye unapaswa usome. Kila wakati unajipata kwa pombe. Pombe ni pesa una spend. Hii pesa ambayo unapaswa uiweke jenge utajiri na mali, unaispend kwa pombe, vitu ambavyo havina mwisho. Hata unasema starehe, starehe gharama, starehe inakula your future. Huyo mama, huyo msichana ambaye unaenda kwake anapoteza wakati wako, anapoteza time, anapoteza hela, anapoteza energy. Kuna vitu ambavyo kwa maisha yako unapaswa uvifanyie kazi ndio uweze kuvifanikisha, lakini ukijipata katika mauraibu ya wasichana, mauraibu ya pombe, mauraibu ya sigara, bangi, chaves, cocaine, any kind of drugs, kama unaweza kuviafford, it means uko na uwezo mwingi. Ukichukua hiyo pesa uamue sasa nawekeza kwa maploti, nasanya pesa nipate kaploti mahali na nijenge apartment na watu waishi kwa hiyo nyumba, na hata pesa wakati inakuja juu watu wanalipa rent, sio ati hiyo pesa uende ukastarehe, hapana, uzalishe nyumba zingine. Shida za kukosa manyumba Kenya zingeondoka, shida za kukosa bidhaa zingine zingetuondoka, lakini kwa sababu ya pombe watu hawafanyi kazi zao venye wanapaswa kufanya. Masikini ni wengi, watoto machokorani wengi, wazazi wanaume wameshindwa kusimamia majukumu. Kwa hili tatizo, serikali ikitoza gharama kubwa kwa hizi bidhaa, inajaribu kuvunja, inajaribu kudiscourage, inajaribu kufanyisha watu wasipende hizi tabia. Lakini sasa uraibu uko na nguvu, hata zilipishwe pesa ngapi bado watazifuata. Kwa nini? Hizi vitu ziko ndani. So pengine serikali mkuje mtu empower sisi wahubiri, tufanye kazi ya kufundisha watu, twende kwa mashule, twende kwa ma high school, twende campus, tupate influence. Na kama sio serikali, sisi Wakristo tutafutege mali, tupate influence ya outreach, twende makrusadi, tufanye uinjilisti, tuhubiri neno. Vijana wetu hawa, vijana hawa, the Jay-Z, the Alpha, wacha tuelimishe wakiwa wadogo, ndio wasiingie katika hii mitego. Juu mitego ni real, wasipojua wakiingia, kama mimi nilitegwa, mitego ni real, iko campus. Jamaa kaimba, mtoto wangu akiitwa KU nitakataa, hakunaga masomo KU nishakataa. Baada ya wiki 2 ashaingia, ashafunzwa introduction, baada ya wiki 2 ashajua reproduction. Ziko campus. Alipatiana mfano wa KU, but trust me you, it is in all universities. Nilikuwa very safe, nilikuwa kwa mikono ya wazazi wangu, that is high school. But nilipotoka tu nilidhani ni achievement kufika university. Huko nilikutana nayo juu ya freedom na availability of this stuff, pombe. Nakumbuka nilikuwa chief campaigner wa a certain candidate huko Kampo. Jamaa, my opponent now, alikuwa anaenda kununulia watu pombe ndio wakunywe pombe wakamkampenie. Ziko STC student centers, ziko half priced. God sake, wazazi mkuwe macho. Kufikisha mtoto wako university sio achievement. Huko ndio mitego iliko juu, huko ndio wanaolewa, huko ndio kuna malele, huko ndio kuna mashoga, huko ndio kuna miziki, huko ndio kuna hizo mangwai, pombe, kila kitu kiko katika university. Hapa unahitaji Mungu na mafundisho ya wewe mzazi kwa watoto wako. Mfundishe kile akianza akiwa mdogo, anza training mapema. Mfunze kuhusiana na wasichana, mfunze kuhusiana na pombe. Juu hizi vitu ni curiosity, ataona kule nje. Usipomfunza wewe vizuri, atakuwa victim. Haya, denial lengthen the prison term. Admission is followed by a strong resolve to get out.
Man, stage a prison break and walk into freedom. You are not what the habit tells you. You are a great man made by God. Seek God help. Addiction have a spiritual dimension. Pray with someone and build your spiritual life. It gives you power to stay free. A free man is a strong man. A free man is a strong man. Break out. Break out, bro. Break out. Kutoka prison ya wanawake ambao ni sex. Craving ya love, deal nayo. Sometimes ni wounds, ni vidonda jinsi tulivyolelewa na wazazi wetu. Hatukupata approval. Sasa sometime unatakaga love mahali but sio love. Ni ile craving ya love uliyoikosa kwenu inakuweka kwa kale kama mama. Hiyo mama kuna kitu anaisatisfy ndani yako, umekuwa slave. Ukikuwa slave you will not live your potential. Hiyo pombe haitakufanya ulive your potential. Hizo madawa. Jamani, niliona mahali asipopata ngwai mwili yenyewe ina vibrate, amekuwa mgonjwa. Mtu asipokunywa pombe ana chizi. Enda Mathare uone bro. Inabidi sasa wampelekwa rehab, wapewe hizi vitu polepole na training ndo at least watoke. Ni ugonjwa boss, usiingie hiyo shimo. Hiyo shimo kutoka sometimes inaweza kuwa refu sana na ushindwe kutoka, ukufie huko. Mungu kanipa neema nihubiri na hii platform, wengine unisikize. Mwenyezi Mungu akusaidie utoke. Tafuta mtu atakayekusaidia katika hii safari. Barikiwe sana majamaa. Acha tukutane kesho, tutaongea ile ya tano itakuwa toxic crowd. Marafiki wanakujenga, lakini pia nao wanaweza kukubomoa. Barikiwe sana. I salute you guys. Thank you.